Zingine ziko wapi? Ah? Amen. Kama ziko kanisani jipigie makofi. Hey! Ehe. Wacha tuingie kwa kipindi kingine, alafu tuende kwa neno kwa muda mfupi. Ah, kumbe hata bado ni saa 7. Kipindi kizuri sana. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Hata kama hutaki nitakwambia, maana ni amri ya Mungu. Na hakuna kipindi kinachokubalika machoni kwa Bwana. Amen. Kipindi cha sadaka kinaheshimika sana. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Hapo ndipo moyo wako unajulikana. Hapo ndipo matendo yako yanajulikana. Matendo yako ndio yanajulikana. Kama wewe ni mcha Mungu, kama wewe ni pretender, kama wewe uko miongoni mwetu lakini msaliti. Unajua Yuda sikumsikia akimtolea Mungu sadaka. Sijawahi sikia Yuda akitolea Mungu sadaka. Amen. Haleluya. Hebu jiandae tumtolee Mungu sadaka. Andaa sadaka yako iliyo safi kabisa, ile ambayo inatoka kwa moyo wako. Sadaka safi, takatifu. Biblia inakwambia usimuibie. Maana hata ukitoa kilicho ambacho si sahihi, na haina haja nikudanganye, hakuna kitu ambacho utapokea kwa maombi. Maombi na ibada itakuwa imeenda bure. Ni desturi na ni amri. Hata maandiko yanatuambia tusiwache kumtolea Mungu. Amen. Haleluya. Ninampenda Yesu. Baba, Baba pokea sifa kwa Baba, Mungu Baba. Mungu wangu ninakuabudu, Baba pokea sifa. Sifa za moyo wangu, sifa za sadaka yangu. Baba, Baba, Baba pokea sifa. Ya. Ah, Baba, ya Baba, ah, Baba, ah, Baba, ah, Baba, ah, Baba, Baba unaweza, Baba unaweza, oh Baba, Baba, ah, Baba, Baba, ah, Baba, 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 Baba. Andaa sadaka yako. Yes. Biblia inasema moja. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia 22, basi usiwache kutoa zaka zako, fungu lako la kumi katika maongeo yako, mbegu zako yatokayo shamba, mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako hali utakapochagua apakalishe jina lake Jina lake zaka ya nafaka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hiyo? Wewe unasikia hapo ulikwambia uache kutoa? Unajua kuna watu wanasema nilitoa sana, nilitoa sana. Ulitoa madhabahu gani? Ulitoa kwa nani? Wakati ule ulitoa kwa nani? Unajua kuna kutoa sadaka aina nyingi. Kuna mahali pengine ukitoa sadaka ni kama kuitupa. Na hata pengine hiyo kanisa si mbaya, mbaya ni wewe. Maana ulikuwa kwa hiyo kanisa lakini ulikuwa mbea kama kitu kingine. Ulikuwa kwa hiyo kanisa lakini ulikuwa kuuma watu. Ulikuwa kwa hiyo kanisa lakini ulikuwa na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukalaumu madhabahu lakini yako hukuyaacha. Toa sadaka yako ukiwa kwa usafi mbele za Bwana. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo utiifu unaendana na yaani unapotii na unapomtolea Bwana inakubalika. Lakini unapotii na unapotoa hiyo sadaka ni kama umeitupa. Amen. Kwa hivyo iliwe kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utafanya kitu ufanikiwe. Maana tumeona wengi wakifanikiwa. Amen. Haleluya. Tumeelewana? Ni muhimu. Mimi huwa sinyimi watoto wangu watoe. Hata nikija kwa mfano tunabariki kikapu, huwa inaanza kutoa na mimi nawaambia mtoe. Ama sivyo? Kwa sababu nisipofanya vile ninawanyima baraka. Amen. Na kuna baraka kwa kutoa. Kornelio aliambiwa zaka zake zimekubalika. Tusio watu tunaomba tu tunaomba na huku uonyeshe upendo wa Mungu. Eh? Ndio maana pale Mungu akasema tumjaribu kwa hiyo njia. Unafikiri uliambiwa mjaribu kwa kufunga? Alikwambia mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Hakukwambia mjaribu kwa kufunga. Amen. Hakukwambia unijaribu kwa kuomba. Amen. Alikwambia mjaribu kwa hiyo njia. Hiyo tu peke yake ndio aliyopeana option ya kumjaribu Bwana. Haleluya. Kwa maana huo moyo ndio unaojulikana kama unampenda Mungu kiasi gani. Ndio maana juzi nikatoa mfano. Sasa hii mtu kuna watu hapa wakitoa shilingi 10 wakati wa sifa wanacheza sana. Si ni kweli? Kutoa shilingi 50 ameifinya mpaka mtu mwingine, lakini kama anatoa pesa iliyo nzuri huwa hata mkono haujifinyi sana. Anatamani mpaka kila mmoja aione. Anashika ni kama anaitoa, anairegesha. Lakini akitoka shilingi 20 anachangamka sana, anasema hiyo haina hasara. Unafikiri unanitolea mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unafikiri Ibrahimu alikuwa wanafikiri wanatolea wao wengine? Lakini Ibrahimu alikuwa anatolea Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tunapotoa kwa Bwana inahesabika kuwa kama ni hesabu ya ni sadaka ya kuteketea kwa Bwana. Harufu yake ilimfikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Niliuliza ni kipindi gani mnachopenda katika kanisa? Sifa. Msidanganye kwamba ni sadaka. Mnapenda sifa na vitu vingine vingine. Lakini ikifika upande wa sadaka, hebu tazama sura ya mwenzako. Mwangalie, muulize umebeba nini hapo wewe? Ama wewe ni mwizi? Umebeba wizi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunakuwa tutakula mbele za Bwana kwa maana tunamtolea yeye. Haleluya. Lakini unapoweka roho nyingine, utazunguka hii makanisa mpaka ulaumu mapasta. Utawaita madibuloshka wote mpaka mwisho wa mwisho wewe ndio uingie huko. Waache wa. Unajua kuna watu wanajifanya watakatifu by the way. Yuko wapi mtakatifu tumpande yeye mgongoni tu atupeleke mbinguni? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakosoa mwenzako, wewe nimesikia hiyo mtu akiongea. Umejiangalia? Eh? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Boriti. Unajua hiyo boriti?
Boriti. Hebu muangalie hiyo boriti na mwenzako. Mwangalie mwenzako tafadhali. Muangalie kama kuna boriti. Alafu mwambie ling'oe hivi. Mwambie hii ng'oe hii boriti hii. Wacha kuona yangu mimi nimeona yako, wewe ng'oa hiyo. Hii ni Jerusalem. Amen. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Takia mwenzako mema. Kila adui anayekuwazia mabaya muombee. Unaona hizi mbingu zinajibu maombi. Sikufichi, kuna watu utasikia habari zao very soon, utasikia habari zao. Alafu wewe tunakutuma wapelekee habari za kuwa napiganiwa na Bwana, hiki ni kisiki cha mpingo. Ah, kumbe mnaijua hiyo nyimbo. Yule mwimbaji aliimba nyimbo nzuri, nilisikiza akakwambia nyimbo ikaniingia. Alafu sijui anayeroga watoto wangu na kuchoma moto. Na wewe unaroga huna moto. Eh? Nikupatia homework kidogo before utoe. Hebu muimbie huyu. Wapeleke. Wewe angalia tu mtu ambaye anakaa mbea mbea hapo mwambie. Hawakosi wako hapa. Hebu mwimbie tena. Wapeleke habari zangu. Daudi. Wewe Timothy, hebu mwimbie leo Daudi hapo, mwimbie. Angalia mwenza, wewe imbia huyo. Oh, wewe una mtu wa kumwimbia. Wewe imbia nini hapo ama niingie hapo? Kwanza kuna wale madarasa ambao hebu ndio jitezee yule darasa mmoja ambaye anajiamini. Darasa mmoja ambaye anajiamini. Mmoja. Wewe sikia hii alafu upeleke ujumbe ueleze vile kanisa imekuwa. Ule wa kuondoa hizi leo hakuna. Ah, ni mimi. Oh! Nasikia hiyo. Peleka hiyo baba wewe. Ah. Tamvuta vuta kabisa. Ah. Aya, wewe. Moto la moto.
Na action. Ana wako creative sana, nimependa. Tumesikia wewe? Sikia hiyo. Wapeleke. Bado mimi sio. Mimi naja kukushika sikio kwa kucheza kwako. Ah, basi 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 basi. Wewe ni mkali mimi. Wewe. Mimi ni mkali mpaka imeishia hapo. Hiyo ngoma yenyewe imeniogopa. So wapelekee tafadhali, sawa? Usipopeleka tutakuona mjinga sana. Lakini ukiwapelekea wewe ni mwerevu namba 1. Haina haja hata upeleke. Mwambie tu angalie. Na Mungu wa amani atawabariki. Rose. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Rose. Yes. Waambie wapeleke. Huko huko. Kisumu. Siaya. Manango na Mabere. Na Magungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, wacha tuwashe kumtolea Bwana. Unajua kwa kanisani furahi. Hii siku ni Mungu ametupatia. Amen. So usikae unakaa sura kama nyangumi. Unakasirikia nani? Kama unadaiwa mbinguni, ngoja. Kuwa na amani. Unaona mwenzako yuko hospitalini hana hata uhai. Mungu amekugharamikia umepata uhai. Kashida kidogo, katatizo kidogo kakutaja pale nyumbani ama sijui unaona, yani una mawazo. Na yule ambaye yuko hospitalini, je, anakula na mpira? Wewe na yeye ni upi bora jamani? Yupi ambaye ana afadhali kweli? Eh? Wewe shukuru Mungu bwana. Hii shida kidogo ikuhuzunishe tu kidogo na ikupe amani na ikupe ushindi. Kukufanya unamuona Mungu. Amen. Wewe mbona mnanibania mic bwana? Eh? Haleluya. Eh. Wacha tuende tukamtolee Bwana. Shika sadaka yako kwa mkono wako wa kulia, tuiombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakubariki kwa masaa haya kwa ajili ya sadaka hii ambayo Bwana umetupa, nasi tunaileta mbele zako na mbele za malaika wako. Tunapotoa dhabihu hii Bwana, kama manukato mbele zako na mbele za malaika wako, tunatoa kwako, wala hatutoi kwa ajili ya mwanadamu. Tunajua zaka zetu ni wewe ambaye unazipokea Bwana. Baba, tunapoleta kwako tuna mahitaji yetu ambayo yako katika maisha yetu na katika mioyo yetu. Tunahitaji Baba, tunapotoa hii sadaka ukaweze Baba yangu kututendea yale yote tunayohitaji yanayotoka kwako, na sio kwamba tunakulipa kwa ajili ya kwamba ututendee, bali tunatoa ni kwa ajili ya upendo ambao tuko nao kwako, na kwa ajili ya kwamba Baba ulituamurisha ya kwamba tutoe, na ndio maana sisi sote tunaokupenda lazima tushike amri zako. Bwana Yesu, pokea sadaka hii, pokea fungu la kumi hili, pokea shukrani hii, pokea dhabihu hii, ikawe manukato mbele zako, ukaitakabali kama ulivyotakabali ya Heberi, katika jina la Yesu Kristo. Tazama yule mama anatoa, tazama yule mzee anatoa, tazama yule vijana anatoa, tazama wale watoto wanatoa, wote wanatoa mbele zako, ili Bwana ukaweze kuwaonekania, ili Bwana ukaweze kuwatetea katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayetoa mbele zako Baba, unamwona wewe kuliko mwanadamu, unamwona wewe. Ulisema ya kwamba tunapotoa Baba, hata mkono wa kushoto usijue Baba, maana ulitaka roho zetu zikaweze kutambua ya kwamba wewe ni Bwana, zikaweze kutambua tunakutolea wewe Baba. Pokea dhabihu Baba, pokea ya huyu mama, ili ukaweze kumfungulia maisha yake Baba, ukaweze kumfungulia njia zake Baba, ukaweze kumfungulia hiyo maroho yote yaliyokuwa yamewekwa, yamejificha kwake, yamejificha kwa maisha yake, yamejificha kwa nyumba yake, yamejificha kwa watoto wake, yamejificha kwa ndoa yake, yamejificha kwa ujana wake. Hayo maroho yote yaliyowekwa tangu zamani, tangu kitambo, yanamfuata, yanamwandama, yanampata, yanamwandama. Tunayakemea kupitia sadaka, Sadaka tunakemea kila roho za kututikisa, waliochimba makaburi, waliochimba mashimo kwa ajili yetu, waliochimba makaburi kwa ajili yetu. Kuanzia sasa tunapotoa hiyo makaburi yao yatafunika wenyewe, hayo mashimo yao watatumbukia wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatoa mbele zako Baba, pokea dhabihu zetu Baba, pokea sadaka zetu Baba, pokea ukuhani wako Baba, pokea Yakobo, ukatulinda, ukatupigania, ukatuokoa kwa maisha yetu, kila vita ukatushindia, kila vita ukatupigania, kila vita wewe Baba ni mtetezi, mtetezi wetu, mtetezi wetu, mtetezi wetu. Baba pokea, Baba pokea kwa jina la Yesu, pokea Masia huyu mama akafunguliwa, pokea Bwana huyu mtoto akafunguliwa, huyu Masia akafunguliwa. Baba yangu, Baba yangu, Yesu wa miujiza, Yesu wa matendo, Yesu wa miujiza, Yesu wa matendo, Yesu wa miujiza, Yesu wa matendo, tunakutolea ili tukaone miujiza wako, tunakutolea ili tukaone matendo yako, tunakutolea ili tukaone baraka zako, tunakutolea ili tukaone utetezi wako, tunakutolea ili tukaone ulinzi wako, tunakutolea ili tukaone ukituinua. Baba yangu, waliotoa sadaka zao kwa mizimu, kwa bahari, waliotoa wewe ni madaktari, madaktari wale mashetani waliotoa kwa waganga, waliopeleka kuku zao, waliopeleka pesa yao, waliopeleka mayai yao, waliopeleka biashara yao. Kuanzia sasa tunapotoa ile maroho zinazoongea kwenye mizimu yote, sasa tunazichoma kupitia sadaka, tunachoma kupitia sadaka, tunachoma rimamamama, sadaka zao za makuku, sadaka zao za mapepo, sadaka zao za majina, tunazichoma kupitia sadaka takatifu tunaitoa mbele zako Baba, pokea, Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea zile madhabahu zilizoinuka, zile madhabahu zilizoinuka za kule nyumbani, hapa nyumbani, za kule baba, kule manyumbani, tunazivuta kupitia hiyo dhabihu, tunazivuta kupitia sadaka, tunazivuta masikio yao, tunazivuta hizo madhabahu za kusikia, hizo madhabahu za kutesea, hizo madhabahu za kupata kazi, Baba yangu Yesu, hizo madhabahu za kukosa kazi, hizo madhabahu za kuhangaika, hizo madhabahu za kusoma, hizo madhabahu ni mama, tunavuta kwa watoto wetu, tunavuta kwa maisha yetu, tunavuta kwa vijana, tunavuta kwa wazee, tunavuta kwa wamama, vunja Yesu madhabahu zote za midomo, walioongea wakitafuna mizizi yao, walioongea wakitafuna mizizi yao. Kuanzia sasa hiyo madhabahu za mailizo tunazichoma, hiyo sadaka inateketeza, inateketeza kama ya Elia, kama ya Elia, kama ya Elia, kama ya Elia. Wewe Yesu unayejibu kwa moto, Masia unayejibu kwa moto, kwa moto, jibu kwa moto kwa hiyo dhabihu, jibu kwa moto kwa hiyo sadaka, jibu kwa moto, jibu kwa moto, jibu kwa moto, jibu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, wale ambao wanakupiga vita, wanakupiga vita, tunawachoma kupitia sadaka, wakachomeka magonjwa yao, magonjwa yao, magonjwa yao, magonjwa, rejesha magonjwa yao, rejesha, yes.
Katika jina la
Rekibabozana waliotuinukia, wanaotegemea miungu yao, wanaotegemea madhabahu zao, wakiwa wanaongea wanategemea miungu yao, lakini kuanzia sasa chochote walichokiongea, chochote walichokifanya kinyume cha maisha yetu, Baba tunawaondoa, kiwarudia hapo hapo, wasipopigika Baba, kiwarudia hapo hapo, kama ulivyokosesha amani hata wao Baba, wakosesha amani kwa magonjwa, wakosesha amani kwa mapigo, wakosesha amani kwa mapigo, kwa jina la Yesu. Amina. Riba rikikalamba riba, tunachoma hiyo mishale yao walioturushia, iwarudia, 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 iwarudia.
Katika jina la Yesu.
Orikababosaya oridibasandaba
Ndio Bwana.
Siku ya leo Bwana ukawabariki, unapowabariki watapata, watakuja kukutolea, kwa maana ni wewe ni Mungu na Mungu naye una yote. Baba ukambariki na mutendee mema anapofika katika madhabahu yako kuja kutoa. Baba yangu akifika mahali hapa ajinyakulie baraka zake, ushindi wa maisha yake, Baba akaweze kufunguka, mbingu zikafunguke na madirisha zote za mbinguni zikawe wazi za baraka zake, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Basi kuja tu mtolee Bwana. Hapa ni kwa Thanksgiving, hapa ni kwa sadaka pamoja na fungu la kumi, sadaka na pamoja na fungu la kumi. Mimi ni chumvi ya duniani, tena ni barua nisomeke vyema Baba. Mimi ni chumvi ya duniani, tena ni barua yasomeka vyema Yahweh. Aya, oh, tena ni barua, oh, tena ni barua. Oh, paradiso nyumbani mwa Baba kuna raha. Paradiso nyumbani mwa Baba kuna raha. Oh, paradiso nyumbani mwa Baba kuna raha. Oh, paradiso nyumbani mwa Baba kuna raha. Oh, nalilike linalo Baba nalilike. Oh, nalike nguma linalo Baba nalilike. Umare wakala unenda Baba wanga unawya. Wakala unenda Baba wanga unawya. Wakala unenda Baba wanga unawya. Wanga unawya Baba wanga unawya. Wanga unawya Baba wanga unawya. Bendera yako Yesu sasa inapepea. Peperusha bendera, bendera ya ushindi. Bendera Shukisha, shukisha, shukisha. Inua bendera ya Bwana Yesu, inua. Inua bendera ya Bwana Yesu, inua. Inua bendera ya Bwana Yesu, inua. Peperusha, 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 peperusha. Kwa nyumba yako ondoa maji. Peperusha bendera, bendera ya Baba. Haya. Peperusha magonjwa kwa nyumba yako, ondoa. Wacha Yesu apepee. Maroho yote kwa nyumba yako, wacha sasa yaondoke. Bendera ya ushindi, hiyo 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 hiyo. Haya. Peperusha, peperusha, peperusha bendera, peperusha, peperusha, peperusha bendera. Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe. Wapi shangwe na vigelegele? Vigelegele kanisa. Amen. Ah. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Haleluya, shangwe, haleluya. Inua mikono, semeni Bwana. Inua mikono Baba, sema ni Bwana. Oh, inua mikono yako, sema ni Bwana Yesu. Ay, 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 ay. Ah, useme, ah, useme, ah, useme, ah, useme. JERUSALEMU. Ay, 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 ay. Mwambie mwenzako. Ay, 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 ay. Oh, ni Bwana, ah, ni Bwana, ah, ni Bwana, ah, ni Bwana. Vile ulivyo, sema ni Bwana. Hata umefika, sema ni Bwana. Oh, ni Bwana, ah, ni Bwana. Wapi shangwe? Kidogo kidogo hapo hapo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Eh? Hapa ngoja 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 ngoja. Kama Daudi, kama Daudi, kama Yesa. Ay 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 ay. Kumbe bado, kumbe bado, kumbe bado. Ah, usiondoe viti. Ili dakika mbili tu. Ah. Ah. Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Ah. Jamani! Yesu! Ah. Waisraeli walicheza mbele za Bwana pamoja na Daudi walivyosema mbele kwa vita kwa ushindi. Hata wewe ni Daudi yule wa leo akicheza hadi mavazi yakaanguka mbele za Bwana. Kama Daudi, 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 kama Daudi. Baba nakupenda, baba nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, wewe ni wacha mchezo. Haya.
Acha tucheze, tukupe sadaka, acha tucheze, acha tucheze, acha tucheze, kama Daudi, acha tucheze, aya, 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 kama Daudi, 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 kama Daudi. Kumbe bado kumchezea Bwana, kumbe bado imeisha. Haya, ngoja kidogo. Sawa, nimesikia. Asante Bwana. Wacha Bwana akutie nguvu. Kuna maji ya kunywa pale.
Kunywa maji ukae utulie. Oh. Wewe pishaneni hapo mkunywe maji vizuri. Vikundi ni vingi hapo. Ah. Jasho linaondoka tu, alibaki hapo. Hapo kajoto kanaenda.